Hey, yani naona umepigilia kanzu leo, sijui unaenda kuswali wapi?
Asalamu alaikum, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hali yako bwana?
Hali yangu ninaijua mwenyewe, wewe na kuhusu nini?
Bwana Bihame, hebu tulia kwanza tuongee kistaarabu. Leo mimi nimepita hapa, naenda safari zangu hivi. Leo kuna jambo hapo bondeni kwa mzee nani, mzee Chio.
Tume. Yaani leo wewe unaongea kistaarabu na mimi.
Sasa bwana, kwani kuna vita mimi na wewe?
Kweli ya Mungu anastaajabisha.
Si tumemalizana?
Ya Mungu anastaajabisha. Yaani leo umeamka na nini leo? Naona umepigilia kanzu alafu unataka kuongea kistaarabu. Yaani maneno yako yanataka kufanania na vazi ulilovaa.
Leo bwana nipo kisheshe. Umeona?
Lakini mwenyewe wewe una ufirauni kibao.
Ah.
Umeujaza humo ndani.
Sasa ufirauni gani unaongelea tena?
Si kama huo, wewe hujijui kama wewe mfirauni.
Bwana Firauni kashakufa kitambo. Firauni nini bwana, mimi sina hata ndugu naye yule.
Firauni kufa haimaanishi kwamba matendo yake yameondoka katika ulimwengu. Matendo yake yanabaki na baadhi ya watu ambao ndo kama wewe.
Kwa hiyo unanipa dawa, unanipa dawa.
Yaani sio nakupa dawa. Mimi nashangaa leo umevaa kanzu, itakuwa umeanza kutunukiwa na neema wewe. Unaenda kuswali msikiti gani leo?
Swali? Saizi swala gani? Saizi jua la utosi ili unaswali?
Ndio nashangaa na kanzu na sio kawaida yako.
Hapa naenda kuna shughuli hapo bondeni hapo. Hivi wewe hujaliko?
Mtume, mimi nikajua unaenda kuswali leo msikitini, kumbe unaenda kwenye ubwabwa.
Jua la utosi ili kuswali nini wewe?
Kuswali swali, unaweza ukaswali swala tu yoyote sasa hivi, hata sunna unaswali tu. Nini shida?
Eh.
Nashangaa yani wewe bana, mambo gani wewe una nani unavaa kanzu vazi la heshima unaenda kulia ubwabwa? Wewe unadhalilisha watu wenye imani zao bwana.
Kwa hiyo unanihutubia au sasa ndo inakuwaje?
Sio nakuhutubia.
Mbona sikuelewi?
Hili vazi la kanzu ni vazi la watu ambao wana nani, wana imani. Watu wa imani ndio wanavaa kanzu la namna nini, nguo za namna hii bwana.
Watu wa imani wapi bwana wewe?
Wewe unavaaje kanzu bwana?
Mi sikiliza bwana.
Alafu unaenda kulia ubwabwa.
Ili vazi bwana mimi nimevaa, naenda hapo kwa mzee nani hapo kuna shughuli hapo bondeni.
Ha?
Wewe hujalikwa kwani?
Mimi sijaalikwa ndio.
Manake taarifa hizi nimekupata usiku afu nimeshakunywa chai. Yaani nimesahau asubuhi.
Lakini kwanza mimi naalikwaje na swala la ubwabwa? Mimi sipendelei. Mimi sipendelei kula mabwabwa bwana.
Ah, wachawi si hawapendi wachawi kumbe watu wenye nani hawapendi ubwabwa bwana.
Mimi mchawi tena. Yaani mchawi wachekua wewe, ningekuwa mimi mchawi.
Bwana hebu tuendelee. Mimi bwana naenda kwenye shughuli hapo. Lakini bwana unaonekana Bihame bwana umenenepa.
Usiniambie nimenenepa, matusi hayo unanitukana.
Alafu umenenepa chini tu.
Nanenepa nini?
Chini huku. Yaani huku chini kumenenepa, juu kumekuwa kumenyonga.
Alafu sasa hivi mimi sitaki masihara kabisa na wewe, naweza nikakutoa roho mimi.
Unanitoa roho tena?
Oho. Wewe niletee masihara.
Sasa Israeli wapi na wapi? Wewe mtoa roho, ina maana Israeli ndugu yako yule?
Kutoa roho haimaanishi mpaka mimi niwe Israeli, wala haimaanishi mpaka mimi niwe na udugu na Israeli.
Eh.
Yaani kutoa roho kwangu mimi ni kukata kimojawapo kiungo chako katika mwili wako, vyovyote vile, kwa uchawi ama kwa vyovyote.
Ule uchawi uliokuwepo nao. Huna uwezo wa kutawanya kiungo changu hata kimoja. Yaani huna uwezo wa kutawanya kiungo, nikwambie kabisa huna uwezo wa kutawanya kiungo hata kimoja.
Nishakutafuta kwenye anga zangu huko juu gizani sikupati.
Nisikie.
Nitakukata vidole, nitakukata mishipa, pua hiyo nitakata mpaka hapo chini, nitaparekebisha.
Bwana acha bwana, unaongea unanikata na nini gani na kitu gani hapa? Cha kunikatia unacho hapa?
Wewe unataka nikutie jando la pili eh?
Yeah.
Hujatiwa jando wewe.
Hamna chochote.
Una sunna wewe.
We mtu mzima unaweza ukamwongopea au ukamdanganya ukamnani sijui hata nikwambieje. Unajua unanichanganya. Hebu niache bwana.
Sio nakuchanganya nikuache, nakuhesabia 1 mpaka 3 au 3 mpaka 2 mpaka 1.
Niache. Alafu ukimaliza
Kama utaendelea kuwepo hapa njiani, mimi nitakutoboa toboa, nitakutoa upepo, nitakutia jando, vyovyote vile ambavyo mimi nitajisikia kufanya kwako.
kama una uwezo huo fanya.
1, na hesabu 2,
Unanitoa upepe sijui jando sijui kifanya nini, unaongea yote wewe, hamna lolote huko.
na hesabu 3, 3, 2, 1.
Wewe mkwala paka tu, hamna chochote. Kumbe unajua kuhesabu. Ndio nini?
Hujui vizuri wewe, ngoja.
Ngoja.
Haya, pisha njia.
Bwana Bihame, hebu tulia.
Pisha njia, pisha njia, hili mpanga hili.
Tulia basi, tulia bwana, na mpanga huo vipi bwana, mpanga wako huo bwana?
Hili mpanga hili unaliona hili?
Bwana acha mpanga wako wapi bwana? Acha mpanga bwana.
Sogea hapo, haya pisha njia, pisha njia.
Vipi bwana, utanumiza na panga hilo bwana vipi Bihame bwana? Hebu ngoja tuongee kistaarabu bwana. Tulia basi.
Kuumizwa si wataka mwenyewe wewe. Pia wewe mtoto mdogo, mimi unanisumbua sana kila siku unanisumbua.
Bwana unaweza. Yaani saluti hiyo unaweza bwana. Yaani kwa staili hiyo hiyo naye. Da.
Sasa kama ninaweza pisha basi.
Wewe nini? Lakini nataka nikuonyeshe surprise moja na mimi.
Surprise gani bwana mtoto mdogo?
Ili uone na mimi ni mtu. Na mimi ni mtu. Hello.
Ah, la salala.
Umekiona chombo chako hiki?
Ama kweli mimi nilijua mtoto mchawi wewe. Yaani wewe ni mchawi.
Hivi wewe ujioni unaniona mimi mchawi?
Mimi nilijua tu tangu mapema, yani siku zote mimi nahangaika, nazunguka, naenda kule, naenda huku, naenda mbele, naenda nyuma, lakini kila ninachokifanya hakiendi.
Wewe ujioni? Bwana
Nilijua tu wewe ni mchawi wewe.
lakini panga ulilokuja nalo hilo bwana leo da. Inawezekana ukaniweza.
Sasa hili mpanga sio vuvuzela. Hili mpanga na nikifanya hivi sina masihara. Yaani nikifanya hivi juu nikirudisha hivi, kaa una kidole, huna mwili, una pua. Natoa vitu vyote hivyo mpaka natawanya mpaka nani hizo.
Bwana, kwanza mimi nikikupigia ili wewe unacheza ngoma, una enjoy, una relax, unajiachia, una Sasa nini shida bwana?
Na uchawi wako mkubwa sana. Sasa unataka mimi
Burudani hii tunapeana burudani vipi?
sikilize Mbokoi. Hii burudani na utani na wewe mimi nilishataka kuuvunja mpaka kuanzia hapa. Sitaki tena utani na wewe. Hem, sogea njia bwana, mpishe bwana.
Bwana toa panga hilo. Toa mpanga wako bwana.
Hili mpanga ujue.
Bwana toa mpanga wako, mimi nitakuumiza ujue.
Hili mpanga hili ujue.
Tulia.
Sio vuvuzela.
Nitakupigia vuvuzela bwana, achana na panga bwana.
Hili nini?
Achana na panga bwana, wewe unanyoshea panga unafikiri mimi unaweza kuninyanyasa kirahisi rahisi bwana?
Pisha njia nakwambia.
Bwana wewe acha bwana. Mimi nakupigia vuvuzela vile vile alafu panga ufanye chochote.
Hili mpanga.
Bwana hapo. Aisee. Wewe kweli anabusha yule. Wewe itakuwa itabidi nimkague yule. Sio kwa adhabu hii. Wewe mwache. Nataka nikate na ule mpanga. Subiri. Wewe nitamkagua yule.
Huyu mtoto mjalana sijui kaelekea wapi huyu. Na ningempata leo viungo vyake vingekuwa halali yangu kabisa, maana kantoa jasho, alafu nasikia kaa chini huku mmeloa huku, sijui nitakuwa nimejikojolea, sijui dude limepasuka hili. Mtihani kweli kweli, nahisi kaa lavuja. Sitabidi niende nikajiangalizie nyumbani hapa, maana njiani hapa huu utakuwa mtihani msala huu.